Pas avec Jésus. Beaucoup des églises prêchent Jésus, mais ils ne savent pas comment marcher avec ce Jésus. À vérité, à vérité. Je te le dis. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu hakukuya kudunia juu ya kuhukumu, alikuja kutuokoa. Yaani kututosha mshimo la upotevu. Shimo la nini? La uharibifu. Tata na yo, mama na yo, neko na yo, eske si akota na kati ya Yesu? Je, baba yako, mama yako walishaingia mu Yesu? Wala wako mdini? Wako mkisomo? Kisomo. Kanisa yetu, dini yetu. Yesu hana dini. Naongea Yesu hana nini? Hana dini. Narudilia tena, Yesu hana nini? Hana dini. Na hakuna dini yenye itampeleka mtu wapi? Hakuna dini hata moja, hakuna dini hata moja itakayomuingiza mtu katika uzima wa milele. Mwanaume anayeitwa Yehoshua Hamashia, ukimkubali ni Bwana wako, ukitembea ndani ya kweli yake na ukitembea na yeye kweli, atakufikisha kwenye uzima wa milele. Ukikufa leo ndani ya Yesu, uzima iko kwa ajili yako. Ukikufa leo ndani ya Yesu, uzima ni kwa ajili yako. Ole kwa watu wanaokufa nje ya Yesu. Ole kwa wale wanaokufa ndani ya dini zao. Toyoka batu na ngana kokufa sa pursa, ngana kokufa sa pursa, ngana kokufa sa pursa, kufa sa pursa, sa pursa. Kokufa sa pursa libanda ya Yesu, kokufa sa pursa na religion na yo. Ezali bungi. Nikupotea. Mimi nitakufa sa pursa, nitakufa sa pursa. Utakufa sa pursa mu Yesu wala utakufa sa pursa mu dini. Nakotikaka te. Oyo eza dini ya bakoko na biso. Hii ni dini ya batate yetu. Hii hapa ndio batate yetu balikomalia, baliishi, balikufia hapa. Na mie nitakufia hapa. Nataka kuambia ukikufia mdini umepotea. Lakini ukikufa ndani ya Bwana Yesu unapata uzima. Ninaita mtu mmoja aliye kukufa mdini, kufa ndani ya Yesu. Na Yesu si dini, hana dini. Yesu hana dini. Alitupresent dini, alikutaka madini. Yesu alikutaka madini kwa dunia na akaziacha dini. Yesu alipresente ufalme na uzima wa milele. Jésus, il est le royaume, il a présenté le royaume. Car il a dit, repentez-vous car le royaume des cieux est. Hakusema dini njoo yenye mtaponea hamo ndani. Alisema tubuni maana ufalme wa Mungu uko karibu. Na ufalme ni yeye ndio iko na présenter. Jésus, c'est lui le représentant du royaume et de la vie éternelle. Nje ya hiyo nadanga, hivi nishaingia msebele maana yake nimeenda mbinguni. Lazima uwe umemkubali Yesu na kukubali ukweli wake Yesu, halafu hapo utaingia uzima wa milele. Asikibali kufundisha kwamba uamini tu, lakini ubakie yule yule. Balobi bon, zwa lobiko me yotikala ndenge ozalaki kaka ndenge ozalaki bakosi yo. Soki oyambi Yesu Nkolo mpe mobikisi na yo, esengeli mbongwana, changement emonana, changement emonana, mbongwana emonana. Mabadiliko lazima ifanye nini? Ionekane. Ukiokoka na hakuna mabadiliko kimwili na kiroho, maana yake uko mwanadini. Uko nini? Mwanadini. Uko tu religieux. Uko adepte. Nous, nous ne sommes pas des adeptes. Nous sommes des enfants de Dieu. Alléluia. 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 Weka makofi mazuri mbele ya Bwana. Huyu mwanaume Yesu ametuonesha uzima. Na yeye ndiye uzima. Njia ya uzima ni yeye.
Mafundisho yetu yote na mahubiri na maombi yetu iko au centre de Jésus, au centre de Jésus, au centre de Jésus, au centre de Jésus, au centre de Jésus. Nous sommes là pour Jésus, nous sommes là pour Jésus, nous sommes là pour Jésus, nous sommes là pour Jésus. C'est que Jésus le seul sauveur, Jésus le seul sauveur. Acte 4, 12, il dit que il n'y a aucun salut, aucun nom sur la terre qui peut sauver, si ce n'est que le nom de